Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu story kubwa ni kuhusiana na uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival ambalo linakutanisha wasanii kadha wa kadha kutoka kila kona ya Tanzania, na ni moja kati ya la tamasha ambalo linasimamiwa na msanii Diamond Platnumz. Sasa kwa mwaka 2023 tunafahamu kwamba lilizinduliwa rasmi siku ya Jumatatu na mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuishi ama kutamani kupitia jukwaa la Wasafi Festival kuonekana wasanii kama Alikiba lakini pia na Harmonize ambao kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama hawapo sawa hivi na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walifurahi, lakini pia watu wengi walitamani kuona hii kitu ikiweza kutimia kwa asilimia kubwa, kumuona msanii kama Harmonize lakini pia Alikiba wakiwa karibu na msanii Diamond Platnumz, watu ambao wanaaminika kwamba wanabifu ama mbilinge mbilinge kupitia mitandao ya kijamii. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, kwa upande wa Alikiba haya yameweza kumfikia ama kwa upande wa Harmonize ni kivipi imeweza kumfikia, lakini pia jibu lake litakuwa ni lipi kuhusiana na ile ambalo linazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Finally time ikafika bwana, na jambo lile pale likamfikia msanii Harmonize na akaja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story na kuandika kitu ambacho kinasomeka hivi: Okay, mai Mtwara, Vanemba, Niwala, Chikongola, Nkanaledi, Mikindani, Magomeni, sitokwepo, akwambia sitokwepo na haitatokea, asiwadanganye, lengo lake ajaza chambe, tumejaza kwao, najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo alitokuja tokea, kuswali na leke. E bana, kama vile msanii Harmonize amemjibu msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba atokuwepo, lakini pia asiwadanganye watu kwamba Harmonize atakuwepo kupitia jukwaa la Wasafi Festival ambapo inaanzia kule Mtwara, mkoa ambao anapatikana msanii Harmonize. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, kwa Harmonize vipi ata accept ama atakubaliana na ili, lakini kwa majibu ambayo msanii Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ni dhahiri shahiri kwamba hayupo tayari, lakini pia hayupo tayari kwenda kupitia jukwaa la Wasafi Festival, lakini huku akizungumza kwamba ni kama vile msanii Diamond Platnumz ameweka mtego hivi, yani wenye lengo ambalo akienda Harmonize kwenda kuperform, end of the time watu wakijaa, mwisho wa siku Diamond Platnumz anakuja kuleta michambo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile Harmonize amemjibu direct kuhusiana na ile ambalo msanii Diamond Platnumz ameweza kulileta kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja tukasome kwa comment mbili tatu kutoka kwa wana ambao amekuja comment kuhusiana na swala hili hapa. Kuna jamaa ita Moshizo anakuambia kuanzia leo mimi ni shabiki mpya wa Diamond Platnumz, kumbe nilikuwa namtukana tu bure. Lakini kuna comment ya Riri Jaffa anakuambia kwa hiyo siku hizi Diamond kujaza mpaka amtaje Hamo, kweli tenda wema nenda zako. Lakini kuna comment ya MC Mtawa anakuambia udogo ana akili na moyo wa kishetani sana. Nasibu aliulizwa tu swali na akajibu tamasha halina mipaka, yeye anatamani wasanii wote wawepo na hajatoa mwaliko rasmi kwa msanii yeyote. Why useme hautokuwepo kabla hata hujalikwa? Hiki ni kioo cha jamii kimepasuka. Lakini kuna comment ya Matias anakwambia ka Diamond ajaze kwa jina la Harmonize, au kipindi anatoa kiingilio 50,000 Harmonize alikuwa anajaza choo kwao. E bana, ni kama vile jamaa anashangazwa na hili la ambalo Harmonize ameweza kuliandika. Lakini kuna comment ya Zichi Lumba anakwambia amesema anatamani wawepo, sio kwamba watakuwepo. Makonde mwenzangu unafeli wapi? Lakini kuna comment ya Lecture Mgazija anakwambia Diamond apate funzo tu, sio kila kipofu anavushwa barabara, wengine unatakiwa waweke mtaroni, wapite hivi. Yo, ni kama vile jamaa anamkumbusha Diamond Platnumz wema usizidi sana. Lakini kuna comment ya Sirasi anakwambia ameamua kupita na kiki, Diamond kasema anapenda awepo, hajasema atakuwepo. Lakini kuna comment ya Emmanuel Kasesa anakwambia Konde bwana, mbona hata wasanii hawajatajwa watakao kuwepo, naona kiki akajala Imepoa hivi. Lakini kuna comment ya Swale Magimba anakwambia alafu Mondi wala atomjibu, yaani huyu Makonde anatafuta bifu na Alikiba au Mondi, ila hao wote wamemwacha wamjibu. Lakini kuna comment ya Shamlo Damford anakwambia bangi hizi bwana, asema mwachene atafute kiki nyingine, naona ile ya Kajala imepoa. Lakini kuna comment ya John Dangote anakwambia sasa nani kasema atakuwepo, ila huyu bwana kwa kusafiria upepo apoi. Lakini kuna comment ya Brayo anakwambia mbona sisi hatumtaki huyu, vipi na tunajaza huko huko kwao. Lakini kuna comment ya Mula anakwambia so imachua, nani amemwambia akuje? Sisi kama wanamtwara tunampenda Simba, sio yeye. Ni nani kwanza pita hivi. Lakini kuna comment ya Stamili anakwambia Harmonize Z bro, haina haja ya kubishana kila kitu, vingine ukijua wewe tu inatosha, kwani ukirejea kwenye kauli ya Diamond Platnumz anasema anatamani Alikiba na wewe muwepo, yeye anatamani, sio kwamba amekuleta majumra. Hiyo ni kama vile watu wanamwataki Harmonize na kumwambia kwamba rejea kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz akumworozesha kwenye listi. Ni alijibu tu swali kutoka kwa waandishi wa habari na kusema kwamba anatamani kumuona Harmonize akiwepo kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. E bana, yako ni yapi kuhusiana na ili ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya msanii Harmonize lakini pia na Diamond Platnumz, lakini kubwa ni kuhusiana na ili jibu la msanii Harmonize kuelekezwa kwa msanii Diamond Platnumz. Drop your comment, then nitakuja kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa.